Baby mama wa msanii Whozu Cappuccino Tunda aka Mama Lola, na yeye ameshare experience yake kuhusiana na tukio ambalo amefanyiwa bidada Swalha kutokea huko jijini Mwanza, ambaye taarifa zimetoka kwamba amepigwa risasi 7 kichwani na mume wake, kisha naye mume wake taarifa zikatoka pia kwamba naye amejiua. So kupitia katika ujumbe wa Instagram ambao ameuandika Cappuccino Tunda kuhusiana na experience hiyo ambayo alipitia yeye ya kupigwa na mpaka kushikiwa bastola alipokuwa kwenye mapenzi au alipokuwa kwenye mahusiano, unasema kwamba RIP beautiful, nimeisikiliza hii story hadi mwili umenisisimka aisee. Haya mambo yapo kweli, imenikumbusha nyuma huko, na mimi nilishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo nikikosea kitu hata kama sio kikubwa cha kuongea tu au alikuwa akihisi tu kitu, ninapigwa hadi nashikiwa bastola. Sio mara moja wala mara mbili, lakini mimi ni muoga sana, ilinipelekea kuacha kila kitu na mapenzi yote niliyokuwa nayo, lakini nikaona hapana, inabidi nitoke huku, hiki ni kifo. Sasa hapa ni ujumbe tu ameuandika kwa ufupi, ila kwa urefu zaidi ambacho amekiandika kuhusiana na tukio hili unaweza katembelea peji yake ya Instagram, anafahamika kama Cappuccino_Tunda. Utaona pale jinsi gani ambavyo ameandika ujumbe mrefu zaidi kuhusiana na hili tukio la bidada Salha kupigwa risasi na mume wake na mpaka kupoteza maisha na vitu kama hivyo. Kwa sasa story hiyo ndo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter hata na YouTube. Watu wengi sana wamekuwa wakishare maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusiana na issue za unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake hasa kwenye ndoa, na watu wengine pia wakifika mbali zaidi kwamba watu maarufu au wanawake maarufu wapaze sauti kwa wanawake wenzao ambao labda wako chini au wa kawaida, ili kuepusha haya matatizo, yani waongelee zaidi, kwa sababu matatizo haya mengi zaidi pia wanawakuta hata wanawake ambao wako chini, japo hata kwa mastaa pia inatokea. Ikumbukwe hata Shilole alishawahi naye kueleza ya kwake au kushare picha, alikuwa ametoka kupigwa na aliyekuwa mume wake Uchebe kupitia Instagram kama unakumbuka mwaka 2020. Comment yako yoyote kuhusiana na hili tukio, issue ni simple sana, iachie hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio, au fika mbali zaidi kwa mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya EastAfricaRadio, Twitter @EARadiofM na Facebook /EastAfricaRadio.